I don't want that.
Pesh, nimekudhalilisha kwa hii live leo.
Just move on swiftly. Si unasema eti unamtandika, eti unaweza muanika hapa sababu naongea na yeye.
What am I moving on to?
What does it have?
Boscan, nilikuwa na did I disrespect him?
What does he has to do with you? Mi kuongea na wewe.
Danko, respect yourself. Mimi nishamtoma mbele na nyuma. Wewe kama unataka kumchukua, chukua ende nayo. That is nothing has to do with me.
Nimekuuliza wenye wewe, are you the first one kutomba mbele na nyuma?
Utafanya nikosee mwanamke heshima, but and I had promised myself sitakuja Pesh, tame your dog.
Nimekuuliza hivyo. Hivyo ndio nimekuuliza.
Tame uchali yako, by the way.
Sasa unasema eti umemtoma mbele na nyuma. Are you the first one kufanya hivyo?
Well, I was the first one to get my own share of what I wanted.
Okay, wewe ndio umemtoa virginity.
How about that?
Wewe ndio umemtoa virginity.
Mimi nilienjoy na niko na videos. We recorded a whole fucking video.
Huh? Stop the nonsense. Stop the nonsense.
Nonsense is you. Wewe hujaomba, wewe bado unasimpia kuma and you're here fighting for something that you've never tasted.
Grow up. Nasimpia nini? Nasimpia nini? Unajua nilianza kuongea na yeye when?
Pesh, tame umbwa yako, by the way. Pesh, huyu jamaa atafanya ni kuanika, I swear to God. Huyu jamaa is losing it.
Ano, unamwanika aje? Unamwanika aje? You know,
Mimi
Yaani hata mtu
Biggie, let me tell you.
Boscan, I was having my conversation with you.
mimi nikiamua kunyamaza bado amtosheki.
Ongea na huyo mwanamke wako, usimuongeleshe nini anashinda akinipata kila mahali.
Mwanamke mgani?
Was that about him?
Mwanamke mgani wewe?
Pesh, ongea na huyo mwanamke wako anajifanya mwanaume.
Babe, umebook ticket. I love you so much.
Biggie, please enda ukapiganie.
Amebook ticket akuja kuone ni nini bado anataka kunaendelea ama nataka nionyeshe video mimi na tukidinyana. Sio ndio ulisema ni record.
Biggie, please go enda ukapiganie kwako.
Sasa wewe ni nini Biggie, you heal? What's wrong?
Si ujaribu, jaribu,
Can you guys, what am I healing from? Why you guys
You are too much.
jaribu ni
Biggie, you are too
always follow me?
jaribu.
Nini kuandika na Boscan mko hapa mnafanya nini?
much.
What am I healing from?
Jaribu, jaribu nikuone.
Pesh, kwanza nikwambie kitu moja by the way.
Jaribu.
Pesh, let me tell you one thing. Kama kuna mtu ako na akili ndogo ni wewe
Try me.
Ngoja.
na uchali yako. Mimi sikuongelelei, ni I've been living
But what Sidango
Try
my life.
amepanda kama watu wengine.
me, Biggie.
Pesh,
Ngoja Biggie, ngoja.
Biggie, try me.
I have moved on
Watu upanda kwa hapa kwa
Try me.
with somebody who is more
BK anybody anapanda.
Try me.
mature than
Jaribu
Dango amepanda
you.
muanike uone.
I don't think
kama anybody else.
Jaribu muanike uone.
Mnakuja na provocative words because mnataka attention.
I'm telling you the truth.
Tumefungua
Dango
Jaribu.
live leo ulikuwa na watu sijui 200 300.
amepanda tu, hajasema anything. Biggie, what's the problem?
Ah, withdraw bana. Mimi Boscan ni mtu.
Okay, enda ukapatie nje.
Wewe Boscan.
Please. No.
It's not even fucking worth it.
Utafanya. Yeah, enda kwa
Ah, come on, come on, come on.
No, it's not worth it. No, kama unataka vita it's not.
Ah, tena simu yangu dama.
Ah, watu wa heal bana, watu wa heal. Sidango amepanda kama normal person, watu upanda kwa live za Boscan.
No, unajua nimempata anaongelea upuzi hapa kwa Boscan, alafu nikapanda nika request hapo Boscan, Boscan amenipandisha.
Lazima Dango anitetee, lazima aniprotect.
Sababu I couldn't like it.
Watu washa move on. Mimi nimeshanyamaza bado mnanidrag kwa hizi vitu. Na wewe babe, nimekwambia angalianga kwa FYP.
No, lakini sasa anashinda akitumia jina yako hapa akipatiana statement zenye doesn't make sense.
Nimekwambia chana naye atumie. Nimeangalia kwa WhatsApp, nimekwambia leave him, leave him. Nimekwambia it will take time mpaka heal. Nimekwambiaje? Leave him no matter what. Hata aseme nini, don't. I told you this. Because anajaribu kupata anything else ndo afungue live.
Ah. No, I can't.
Nimerudi.
Unless and otherwise basi nisikuwe wenye anaongea.
Acha naye nitukane, mi am okay, acha nitukane.
But kama anakuja unajua mi nilikuja kwa BK sikuwa najua kama ako hapa. I've been waiting for him to talk mpaka akafungua mdomo. You know? Akaanza kukuongelea. That's when I open mind.
Not again. Kesho ni Monday. Kesho ni Monday and it's a very busy week. Niko job. Niko, me I don't want these things again. Zilikuwa zimeisha, I don't know why we have to repeat again.
No. No, but this thing is, it has to be done.
Peshi zitaishaje na ulipeana utamu, usi ulipatiana utamu.
It has to be done. It has to be done and it has to be. Acha jaribu akuanike hapa hivi nione.
Big Daddy alisema
Sinakuja US very soon babe. Ni nini? Nikwambia utulie.
ulimpa utamu kinyume nyume ndio hawezi kukuacha. Yaani
Hawezi heal, nilikwambia Biggie hawezi heal. He atakuwa ananikumbuka 24/7.
BK, BK. Kwa wana, acha nikushtue sasa leo sababu unajua sasa hatupendi kuweka hizi mambo za wanawake hapa. Acha nikwambie. Big Daddy hawezi heal kutoka kwa huyu mwanamke because she is the most beautiful ever. Amewahi lala na yeye.
Rudia tena.
Wale wengine wako na box board nawe.
Yes.
Kwanza wala na nchi nao wako na box board mbele na ngai ndio huyo. Lakini wacha nikwambie nani, tufanye kuondokea hii kitu juu mimi.
Umesema Big Daddy hajawahi kuwa na mwanamke mzuri katika maisha yake yote.
Hakuna.
Don't demean other women because nilisema ukweli.
Nani? Nani?
Niliposema unanuka jasho, that was a true
Nani?
Achana wewe
truth.
Nani uko naye beautiful?
na jasho gani? Na mbona unanuka makwapa?
Pesh, ulikuwa unanuka
Idiot.
Hata wewe unanuka makwapa bloody fucking.
jasho and I tell you unanuka jasho mpaka saa hizi.
Hebu mute Dango.
Unanuka jasho kila mahali, makwapa, kuma, kinembe, mkundu inawaka kushinda kuma.
Umenichokesha wewe, hata wewe unanuka makwapa. Bloody fucking unanuka magoti, umbwa hii takataka mtoto wa malaya wewe.
Mimi nadhani mimi naogopa, mimi nawacharaza, kwani ni kesho?
Motherfucker, umenichokesha wewe umbwa hii, move on bloody fucking.
Wewe mwanamke mzima unashinda kushinda bwana na watoto, unashinda ukitravel US kuja kutafuta mboro.
Hata ulikuwa unanuka mkundu. Ulikuwa unanuka mkundu hata wewe na makwapa.
Sio uangalie watoto wako gasia hii takataka ya municipal.
You will heal.
Nitaanika hiyo kinembe yako kila mahali gasia wewe.
Utaianika, anika motherfucking shit.
You guys have pressed the wrong button.
Hebu heal.
Na huyu chali yako anakudanganya na kupenda. Huyu chali bibi yake bibi alikuja hapa
Hebu heal wewe.
Jaribu,
Can
akajitoa kwa hizi
jaribu.
you heal bloody fucking?
ngori.
Biggie, mimi,
Umenichokesha akili wewe.
Tulikuja kukanika hiyo kinembe yako ni wewe.
I'm not going
Wewe mwenyewe
Motherfucker,
on there with you.
hata uko na dentures.
anika.
I'm not going on there with you.
Anika denta za babako
Unakaa kama social mzee.
My words are against
motherfucker, umbwa mtoto wa
Boscan, ngoja nitumie video.
our words.
malaya wewe.
Boscan, ngoja nitumie video moja uangalie.
Hata wewe ulikuwa unanuka makwapa na magoti.
Ngoja
Hata wewe ukiomba mpaka
Tumia,
nikutumie video uone.
aluochi umerekodi mpaka aluochi na nini,
nitumie.
Mwanamke mwenyewe ananuka kila mahali.
umerekodi mpaka aluochi mkundu. Umerekodi mpaka ukichomba aluochi mkundu wewe motherfucker.
I never lied about it.
Ndio maana ulikuwa unataka kushika mtoto lisu wako kuma.
I never lied about it. Pesa ananuka, pesa ananuka makwapa, ananuka mdomo, ananuka kila mahali.
Ulikuwa unaomba lisu wako
Kumbe inakaa kama sewage.
Nitumie.
Ghasia takataka municipal.
Nitumie.
Let me show you.
mtoto wa malaya.
Ndio uone venye napeleka huyu
Ulirekodi mpaka aluochi ukimchomba mkundu wewe.
Let me show
jamaa.
Mbwa hii ghasia
you. Boscan, acha nije green screen.
Mimi
takataka eh. Motherfucking shit.
Maji, Big
Hawa wameshinda kunifuata
I'm tired of you.
Daddy, Maji, try me.
mimi hata I don't even talk about this. Kazi yao ni kunitafuta wanafanya.
Try me. Try me.
Mimi unifitisha na mtu kama Danko. Danko mwenyewe hajielewi, mkisi mjinga kwa US.
Try me. Na kwanza, the best you can do, the best you can do.
Ghasia Mimi siogopi. Mimi I don't fear these people.
Tumia Boscan leo.
Mimi nimechoka Danko.
I do not fear them and I tell you the truth.
Next week,
Pesh nilikuacha.
a week after next week, Pesha kwa
I left you, did not leave me.
Hawezi
Uko hapo
hapa.
ukahili, uliacha nani wewe mtoto wa
unajaribu kuprove point because
Takukimbisha, my friend,
malaya?
you want to swing,
takukimbisha venye
Ghasia
unataka kuja ku
hujaiona.
takataka wewe.
US na jina langu. Mimi nilikuruka.
Ulikuwa unaruka magoti. Ulikuwa unaambia nikuweke dildo kwa mkundu wewe.
Hauna chochote. You have no education, you have no class, you have no any sentimental things that a man would want in you.
Umesahau ulikuwa unaambia nikuweke dildo kwa mkundu mbwa hii mtoto wa malaya wewe magasia takataka bloody fucking. The fuck yourself.
Pesa anataka kuswing in. You want to swing in.
I'm tired of you. You are a
Nobody likes you.
What are you
narcissist. You
Ulikuja hapa US, si ulikuja
talking about?
live a very
hapa watu wakakukataa.
Unajua unaongelea mwanamke mwenye who is beautiful
frustrated life. Motherfucker wewe mtoto wa umbwa.
Si ulikuja hapa
Nimechoka na wewe, can you
more than mwenye
ukakataliwa hapa US, si ulikuja hapa US
move on?
umewahi kutana
ukakataliwa.
Motherfucker ulikuwa unaomba juisi wako
na yeye.
Si wakina Jimmy walikukataa.
kuma wewe ghasia hii takataka.
Wakina Jojo walikukataa.
Umbwa.
Wakina Steve Nice walikukataa.
Can you move on?
Who likes you?
Ghasia.
Rudi US basi tutambue.
Naenda Minnesota very soon.
Eti Steve Nice
Jiue.
Rudi Orlando.
alimkataa, alikuwa
Jiue.
No, rudi.
anampatia ng'ombe hii.
Tujiue umbwa hii.
Rudi tukutambue.
Narudi Minnesota kwani US ni Seattle peke yake.
Rudi tukutambue. Boscan, give me a minute.
Seattle ndio US.
Nimeingia kwa gari.
Ni I'm tired of your fucking
Rudi, rudi.
Malaya.
Boscan.
asshole bitch nigga wewe ghasia hii takataka.
Rudi.
Ulirekodi mpaka aluo.
Here to disrespect someone. Please. Tunawatakia mazuri. Kama kweli mimba zimeingiana, mmefanya kazi vizuri, mtajua wenyewe.
Ah, no, Boscan, by the way, I was joking with the earlier thing. No, that's hiyo now, see. No. Hiyo nao nitakwambia hakuna. Eventually maybe yes, but not now. Na if it does happen, mtoto ni baraka. Mi napenda watoto sana. I love kids. If it happens, it happens, but not anytime soon. Hiyo naye naweza kupromise 100%.
No, he needs to feel the acha
Na nikuulize,
Yeah.
recording fulani hapa. Ndio ujue ni kwa nini.
kuna makelele hapo jamani.
Kelele mo.
Ndio ujue ni kwa nini.
Unajua Biggie anapigana na ex.
Nani yupi? Wambui.
Dama.
Damani ex wa Big Daddy.
Si Biggie alikuwa wanalala kitanda moja.
Alikuwa na mdinyi.
Walikuwa wanasema ati wanalala, ati huyu analala huku mwingine analala huku, wapi?
Ala.
Na venye Biggie
Alafu wanajiita tu ni sister yake, sister sister, kumbe ni mdinyi.
sister sister. Hebu nikuulize, na venye tunajua Biggie na Nyege anaweza lala na Dama kwa kitanda moja?
Haiwezekani, hiyo nayo ni ngumu.
Basi. Ati alikuwa analala kwa couch, ati Biggie kwa couch, Dama kwa bed.
Na nikuulize, mbona kipindi kile cha katikati walivyoenda Steve Nice alienda kutembea, no, the Big Daddy alienda kumtembelea Dama. Kuna namna sikuelewa mambo, you know what I mean.
Hapo
Na huyo
mambo ni mengi hapo.
Ongea tu ikutoke.
Ndio niambiwa mimi kazi yangu ni kuboga cha.
Utasingizia tu kama umewekewa mchele. West.
But story yao sijui, but hapo ya ati sister sister ni sister sister chumbulu.
Hakuna. Oh, sawa. Hiyo nao nilikuwa nahisi iko hivyo kwa sababu wametoka mbali, so
Na which is okay because Dama alikuwa single, Big yako single, so ni watu wazima, si ndio?
Jose yuko hapo.
Jose anaacha kwa nyumbani siku hizi.
Aliachwa.
Hawezi kuja huku.
Kwa nini hawezi kuja kwa Big Daddy?
Unajua. Ati anapitia magumu. Amekuwa by the way siku hizi amejituma, hataki pombe, hataki watu wana, hata akisikia harufu ya pombe anaanza kutapika.
Guys, meza yangu ni meza ya chai. Kama hutaki chai hapa kwangu toka. Mimi na kazi yangu naifanya vizuri, una kazi ya kuja hapa. Oh, Steve Nice why? Kumani na hii. Si utoke kwa hii live.
Chendo.
Meza yangu ni ya chai. Na we nikuulize, Jose bado anaishi na nani na huyu
Oh, by the way, yeah. By the way, hata hii ni chai gani hata tunaongea? Si tunaongea vitu hata zinajulikana.
Ni reality.
Ni reality. No, Dama and Jose, by the way, they are doing very well. That like hata hebu nikuulize, how is it chai na Biggie na Dama wako hapa wanasikia ni venye naongea. Sasa ni chai gani?
Ni kitu ambacho kipo.
Dama na Jose, they are good. Jose is doing good. He found a job. Amejituma, anafanya poa. But yeye anataka stori mali inakuja na pombe, kuza anajua venye anajijua, anakaa tu home hivi, anatulia.
Okay. Okay, Steve Nice, wadanye wengi wanajiuliza ni yani mapenzi ya kawaida mpaka unataka kufanya ruracio na umoea na Benta muishi kwa pamoja, ni kitu gani kimekuvutia zaidi?
Mimi Boscan, I think I told you when I was in South Africa, mi nilimeet Hannah back in 2022. Now I've always loved her. Like I liked her. We've been talking for a long, long, long time. More than anybody I've known on this TikTok. So mi nilikuja tu nikampenda na tukasikizana, tukaona, we just vibed.
Wow.
I like the person she is in person. Alafu mi nilikuwa Kenya nikammeet, tukaenda naye South Africa and all that. In person is like a whole different person. Like mi napenda how I know her in person. Na ukipenda mtu, there is something hauwezi explain kwa watu wengine. Watu wengine wanaweza ona ni kitu like unapenda huyu mtu kwa nini? Lakini we mwenyewe ni we unajua kuna hiyo kitu inakuvutia kwa huyo mtu. Unaona? Na ni kitu hauwezi explain to anybody, and that's why inaitangwa mapenzi. Mapenzi yangu na Hana is very different from mapenzi kama tuseme yako na mtu wako ama anybody on TikTok or anywhere. Unaona? Na huyo mtu ukiona tu hiyo kitu inakuvutia kwake, hakuna mtu anaweza hata uambiwe sijui waseme nini ama waseme nini. Kuna hiyo kitu inakuvutia, ni kama magnet, mkiconnect mmeconnect and there is nobody can stop it. Yeah.
Na watu wengi, anyway, congratulations, ni maamuzi mazuri. Ana pia sio mwanamke mbaya. Ni maamuzi mazuri sana.
She's a girl. She's a good girl. She's very hardworking, amazing person. And then for the longest time, and nothing to do with tribal, but me nimekuwa tu miss me last time nilidate mtu not to be tribal, Mkikuyu, I was in high school. That was long time ago. So me, I was very happy when I met her. Alafu ni mtu tunasikiza, like unaona. So me, I got excited. That was part of why I was attracted to her. Yeah.
Na wewe kwako haikuwa shida baada ya kugundua kwamba yeye ulikuwa attract kwa yeye, then akawa amepata mtu mwingine akazaa, haikuwa kukusumbua hiyo?
Of course, yeah, ilinisumbua kidogo. Of course, ni ukiona mtu ulikuwa una, but ukiona mtu wenye unapenda kuna mtu mwingine, but it's my mistake because when we started talking, hata mwenye walipata mtoto naye hata hakuwa anajulikana nani. But mimi, I was very, very new on TikTok. Hata sikuwa najua stories za TikTok ama anything. So me, I was very shy. Hata ukiuliza until 2024 sikuwa nafungua kamera, nilikuwa pseudo na gift, lakini siwezi fungua kamera, siwezi ongea, siwezi fanya kitu.
I know. I know.
Unaona? So tulikuwa tunakuja naye kwa box hadi tunapiga story, but I never made the move. Tulikuwa tu hivi, unapenda mtu lakini nilikuwa shy to make the move. But you know what, God timing is the best. So maybe tungeanza na hiyo time, maybe hainge work because it was not meant. God had not said that was our time. So ika happen, ika happen. Pia yeye ako na mtoto, alinikuta mi nilikuwa na mtu mwingine, niko na mtoto, unaona? So maybe that's how it was supposed to be. Na maybe now tukiwa pamoja we have grown and we know what we want, and that's how it's supposed to be. God's plan is the best.
Kweli. That's true. Hiyo neno ya mwisho ambayo yani wakati wa Mungu ndo wakati sahihi. Ni ukweli kabisa, ni ukweli kabisa. Na tangu uanze kuwa naye, ni changamoto gani ambazo labda unapitia ambazo unahisi labda zinatakiwa kurekebishwa? Unajua lazima ukiwa na mtu ambaye hukuwa naye ulikuwa unampenda, kuna mambo ambayo unayapitia si ya kawaida.
Well, I think most of the thing is, to be honest, mimi like kujua Hana nimekuja kuona The reason why tunasikizana because I just let her be who she is. Unaona? Mimi si mzazi wake, mimi si kukuja nimwambie unafaa ufanye hivi A, B, C and D nini. Yeye ni mtu mzima, she's about to be 30 next year, unaona? So siwezi kuja nimwambie unafaa uwe hivi, lazima uingie sahi, sijui ufanye nini. Maisha, life is too short.
Ukimpenda mtu utaki kumpangia, that's true. Unamwacha the way alivyo hivyo.
Huwezi mpangia, yeah. Na as long as mko na ile relationship to a point where ati hey, hatuwezi pita hapa na hatuwezi fanya hii, but we can be in between, tunaweza fanya vitu zetu.
Wow. Ina maana mambo
Yeah.
Pole, I love you.
haya mambo ni mazito guys. Haya mambo ni mazito, makofi kwao. Na umesema ako 30 years au 27. Sasa kumbe anale tu. Hapa napo nimepata chai, sasa itakuwaje? Yeye alituambia kwa 27, Steve anatuambia kwa 20 years.
Pole hapa hivi hawa watu, kuna watu wengi wanaongea.
Oh, okay, umesema kwa
Ai, kwani she's grown up. That's you now, she's a grown up woman.
sasa mbona yeye labda unajua kuna age umehitaji hapo na sisi tunajua age nyingine tumeshtuka. Au?
No, I think hizo zingine ni zenyu, to be honest. Yeah, najua tu hata nimesema sitairudia.
He's 29. 20, wanasema ni 29.
Yeah, me like she's a grown up woman. Si ati ni mtoto. Yeah, I don't know. To be honest, mimi I don't know why people would wanaweza sema ati niko, hebu dakika moja, acha nichukue hii simu niende hapa hivi nikuongea nawe.
Hivyo tu ndo unatuacha.
Yeah. Kumbe nimejaza malebo kwa nyumba yangu.
Choko.
Walikuja kunivisit though. Wanapenda kukuja kunivisit. Anyway, so BK, I don't see the reason why people would be ashamed of how old they are.
Oh.
Because wacha nikwambie BK, mi nitakwambia, I'll tell you. Me, January I turned 39. This the January ya hii this year.
Wewe.
Mimi. But ukiwahi niambia mimi ni ati if I would never wish to be 29 in my life.
Okay.
Because when I was 29, I was struggling. I was going to school, I was working double kufika mahali. Unaona? So why would I want to be young niende niteseke mahali nilikuwa nateseka? Siwezi taka. But unless nirudi sasa where I'm at in life, nirudi 29 ati nikuwe na make the same money, I'm comfortable and everything. Yes, naweza sema wacha nirudi 29. Mami siwezi jieka ati nataka kuwa 26 ama sijui nataka kuwa 32. No, me I'm comfortable where I'm at because Mungu ameniweka mahali niko na amenisaidia nikafika mahali niko. So nijifanye nikuwe myoung ndio nini? Because I'm very comfortable where I'm at.
It doesn't make sense.
Yeah.
Wow.
Yeah.
Sasa hii nani yenu iko very interested sana. Kuna watu wengi labda wanafikiria ni content, but content haiwezi kuwa unampeleka mtu huku unamrudisha huku mnakutana na hivi kwa kitabu changu cha chai kinasemekana kwamba tarehe 28 au tarehe 29 kuanzia kama mwezi wa 7 mpaka mwezi wa 8 hapo utakuwa Kenya. Na
Nitakuwa huko next month.
thank you. So niko tu sawa. Nipigie makofi. Unajua sometimes nataka hizi mambo ni
I think one thing best about unaona the good thing about me, mi naweza travel anytime.
yeah.
Job yangu inaniallow naweza travel anytime, schedule yetu ni poa. So every month or maybe every other month tutakuwa tunaonana until tuwe pamoja forever. Unaona? So I think it's gonna be okay.
Sio kitu kumbe, yani umeamua, yani liwalo na liwe, you don't care about anything.
I think unajua BK, watu wengi wanaonanga ni kama content sijui nini. Unaona kama ile story ya Cindy. Story ya Cindy, let me tell you what happened. Cindy hata venye nilikuanga Kenya. Cindy has always been on my inbox and niambia kuja unisupport akiwa na match, kuja na nia live nini nini. So mimi nikiwa Kenya Wakiwa na King Master alinitumia message akaniambia, "Steve, nimekuona Kenya, si unipeleke mimi na bwanangu King Master twende hata utupeleke mahali tukakule." Sikuwahi mreplya. Amekuwa akiniambia, "Steve, hujawahi ni support, sijui nini nini," unaona? So one day nikiwa Canada, which was earlier this year, nilikuwa Canada, tulikuwa live, tulikuwa na Samil before hata tukosane na Samil hivyo. Akakuja kwa live ya Samil, nikamwambia, akaniambia si tukaanza tu kuongea hivi, nikamjoke, nikamwambia, "By the way, si ni pole sana, sijawahi kusupport na unakuanga msupu." Nikajoke nikamwambia, "Ah, ama to risk," unaona? So ile jokingly, alafu nikamtumia gift and then the next day nikakuja nikamtumia gift hivi. It was just a joke. It wasn't ati tulikuwa content or anything. Nilikuwa tu namsupport. Hata tukiongea na sini kwa namwambia, "Unajua mimi nakusupport, hakuna ati nini nini," unaona? It was just a joke that we did, but people thought ati tuna crowd chase or anything. And she knew I wasn't leading her on or anything. She knew what we were just, mi nilikuwa nimemgift because ameniitisha for a long time. I've never gifted her. So I just gave her, gifted her, alafu hiyo story ikaishia tu hapo. So, but Hana, mimi sitaki, like hata nilimwambia juzi, nikamwambia, tuliongea, nikamwambia mi naweza delete account yangu sahii permanent na niende na tu, hata tu delete yetu na twende, unaona? Na si ati nataka ati viewers or following ainisaidii mahali tumefika, tuko state like haitusaidii anything, unaona? But it's just ukipenda mtu hauwezi explain na there are people who cannot understand why unapenda mtu. So mimi nitakuwa na explainia kila mtu how, why, kwa nini nampenda.
No, you don't have to. Even those people bring name of Winnie C. Winnie C yuko kwa mapenzi and Steve Nice, you don't have to explain about your past already. So now you uko president, eti president, present. So we guys ambao mnaandika kuhusu Winnie C, Winnie C hahusiki hapa. Haya ni mambo between
Winnie C is actually like Winnie C, let me wanasema Winnie C. Winnie C was my best friend. Was a person that tulikuwa back in 2024, unajua TikTok venye tulikuwa na ka group. Mimi, Winnie C, Menace, tulikuwa ka group kama watu saba hivi. Hata Uka alikuwa kwa hiyo group. So kila mtu alikuwa anasema, "Ah, huyu ni mtu wangu, huyu ni mtu wangu." Winnie C, we became very close mostly because mimi nilikuwa military na yako military. So tulikuwa tunagiftiana, tukasema mi nitakufikisha level 50 na wewe unifikisha level 50, unaona? So I think people got like they thought we were something, but to be honest with you, BK, Winnie C na mimi, we never actually dated. Hatukusema ati we ni mtu wangu, mimi we never.
But mlikuwa mna
Yes. Okay, ili happen, but we never were ati couple, mimi na kudate, we ni mbanzi yangu, we mimi ni chali yako, no.
Oh, ni ile kwamba tumefahamiana, tumependana hivyo, hatujaambiana tunapendana, tuko serious, lakini kutombana ni kawaida.
Hiyo tulikutana, tukakutana, nyege zikatushika. Unajua sasa hapo nao mambo ni mengi.
Na hii kitu mbona na Steve, kuna hii kitu ambayo inaendelea kwa mtandao ambayo sasa kwa upande mwingine ni kama inakuharibiaga jina, but unarudi the same same na watu wanachukulia kwamba ni ukweli. We na Kadama ni marafiki tunawajua namna gani, but kuna vitu Kadama hukufanyia, mwisho wa siku unamuentertain leo anakuharibia, kesho unamunblock, mnarudi pamoja, mnatuonyesha vituko, but at the end of the day kuna watu wanachukulia ni reality, kwa sababu mimi ukiniharibia jina na kuna kabisa ni uongo, hutoniona tena, nitakaa mbali na wewe kwa sababu tayari najua image lengo lako ni kuniharibia mbele za watu. So wewe unapokuwa mmekosana Kadama leo mkarudiana kesho, ina maana kitu yenu inajirudia mara kwa mara na tutajua ni ukweli. Ukweli ni upi hapa?
I think one thing is I'm one of those person, mimi siwezi, sikuangi na maasira naweza eka kwa roho yangu for a long time, unaona? So Geoffrey, how we met, hata alinipatanga kwa Mwiti, alinipatanga huko, nilikuwa gifta ya Mwiti sana back in 2024.
I know, I do remember.
Yeah. So and then story ya mafuriko ikaanza kuhappen Kenya. Hebu dakika moja nipatie, one second, one second.
Wanapigana, ni kama wanapigana. Nenda na simu. Ni dama anapigana na sasa anamvuruta makende aitwaye Big Daddy. Nimesikia. Chai ndio hiyo hapo. Na vitu na kaburi hapo. Chai ndio hiyo inakuja. Nyie hamjasikia makelele?
Big Daddy analeti makelele yamepigwa, Damata anakuambia nitakuonyesha. Au kweli haya mambo ni serious? Mungu atusikilize, astaghfirullah. Mungu atusamee, lakini Mungu atusubirize. Tuchaji simu kwa haraka sana. Mi kazi yangu ndo hiyo. Tupo kwa internet kufocus. Meanwhile kimeumana. Akisiato. Astaghfirullah. Steve Nice, eh? Big Daddy. Na Damana anapenda drama. Sasa natakuja kumuuliza ilikuwaje kuwaje wakaachana, kwa sababu inasemekana kwamba Winnie oh, names inasemekana nani huyu anaitwa nani huyu Winnie alifata Big Daddy akaingiza mkono kwenye makende akachomoa kitu tarimbo akataka kumnyonya. Big Daddy akasema siwezi kumsaliti rafiki yangu ambaye ni bwanako Steve Nice. Unaelewa? Mambo akawa mazito, wakapigana kwa choo, pigana pigana pigana. Steve Nice alivyoingia alikuwa akajifanya kwamba wakajifanya hakuna kinachoendelea. Haikuishia hapo. Inasemekana kwamba jirani, mambo ya Rorashio umechelewa, tumeshaongea na ameshatujibu. Wewe kaa hapo umechelewa, unaanza kuniambia uliza hivi. Nishauliza, ameshanipa majibu. Hana Benta anaolewa. Steve Nice atakuwa Kenya next month. Menes pia na wewe jana uliingia, ukitaka kupanda always niandikie hapo chini. Ukituma guest huwa sioni. Huwa sioni at all. Sasa naona nilikuwa na kwa guest yangu but nimekuja kukupick, ulishaondoka. Niandikie bro, niko kwa guest hiyo naona. Unasikia jirani, hapo hapo ndipo Winnie eti alimfuata mpaka Big Daddy kwenye gari. Hiyo gari yake nyeupe hiyo. Tafiki hiyo kama jeneza la marehemu hiyo. Akaingia hapo. Winnie akaambia Big Daddy, unajua nakupenda. Akaanza kumshika kifuani, anampapasa, anampapasa, anampapasa. Eti Big Daddy alivyosimamisha tu ghafla, akakumbuka hapana. Hivi huyu aitwaye Steve Nice akinikuta niko na bibi yake itakuwaje? Steve Nice ndipo alipoletwa udaku na Big Daddy mwenyewe. Kamwambia bro, huu demu, huu manzi hakufai hata kidogo. Huyu ananitaka na mimi siwezi kugonga demu wa rafiki yangu ambao ni wewe. Unaambiwa baada ya hapo ya huyu aitwaye anaitwa nani Steve Nice kusikia habari kama hizo alifenti. Alifenti akaanza kichwa chini karibu na TV. Na hiyo siku nasikia alikuwa ameikoa mchele kidogo. Big Daddy kazi ni kumpepea, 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 amke, amka, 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 amka. Sasa tunajiuliza ni kitu gani kinamfanya Steve Nice ana faint. Alivyoamka tu akachukua maamuzi magumu kwamba from now I don't need you. Sikuhitaji, full of shit. Sikuhitaji kwenye maisha yangu, nenda ukiendaga mwanakwenda. Winnie ndo alipoondoka. Na hapo alikuwa anataka kuhamia Seattle. Atoke huko alipokuwa anaishi ahamie karibu na Steve Nice. Mambo yalikuwa ni mazito. Unaambia Winnie akapitia magumu, akaanza kukonda, akawa anahara mafuta. Anaharisha mafuta sababu ya mapenzi. Sababu inasemekana Winnie alikuwa anampenda huyu nani Steve Nice sana. Alikuwa anampenda sana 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 sana. So akapata ugonjwa wa tumbo, akawa anaharisha mafuta prr, ta, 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 prr, ta, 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 prr, ta, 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 mpaka mambo akawa ni mengi. Alienda kuhili kwa nani? Kwa Menes. So Menes ni rafiki ya Winnie. Kitu kile kinafanyika sasa, inabidi Menes huyu mmoja huyu unayemjua afungue live. Akishafungua live, Winnie aje apande hapo, arongea ongea rant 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 rant. Yani kama alimpa shoulder kwa kizungu. Ni kama alimpa shoulder. Na mapenzi alipompelekesha, alivyogundua Menes ana Range Rover, Winnie aliuza nyumba, akanunua Range Rover na yeye. Uone pressure namna inavyopelekesha kwa hii internet. Unauzaje nyumba na pesa zinazobaki unaweka kwa mfuko, eti unanunua Range Rover. Ah, mambo ni Kiudaje atakuja kutua hii TikTok. Steve Nice hujarudi. Au nishushe hii account ni focus na mambo yangu. Aliuza nyumba, imagine. Aliuza nyumba akanunua range. Ni vita, ina maana kuna kitu hakiko sawa kwa hiyo huko kwao huko. Wanapigana vita. So mambo akawa ni mengi. Winisi akana kuja na mlilia Wenes, nani Menesi, unajua Menesi, huyu mwanaume nilimpenda, huyu si unajua namna gani, too much information. Menesi, Menesi kwa najua tu Winisi, usijali. Kwa sababu Menesi mwenyewe kumzungumzia Steve Nice ni ngumu. Hao ni marafiki wawili. So na Winisi hurekodi watu. Winisi hurekodi watu. So Menesi alikuwa anaitikia aongei kwa sababu anajua kabisa akisubutu tu kuongea hapo Winisi amemwingiza kwenye rekodi, kikiumana na kuja kumwanika hapa kwa TikTok. Ngoja nimpigie kichwa kubwa tu, unaendaje? Unajua watakuja kuuana huko. Ngoja. Sasa simu ndo hii hapa au? Na namba yangu ya temu. Basi atakuwa na simu nyingine, mbona haijaenda kikombe hii? Big Daddy, Big Daddy kwema.
Wewe, what's happened? Kuko kwema.
Nasikia umepigwa ngumi ya makende rafiki yangu na Damaa.
Hakuna mtu makende. We are family, Boscan.
Na si tumesikia, no, nimesikia teke Damaa kirusha teke.
Regardless of what will happen between us. No. Tulikuwa tuna nini, a little bit of misunderstanding, but unajua mimi na Dama na Steve we are family. Tutakosana, tukosana, tukosana.
Kuna misunderstanding, si ndio?
Yeah, it's a small misunderstanding.
Nilisikia kwa sababu hiyo, kwa nini anakupiga lakini?
No. Hata haikuwa kunihusu mimi. Me, I was just stepping up as a friend.
No, nimeona Big amerusha teke huyu mwanamke.
No, just a second. Dama is not bad. Dama ni nimekaa na Dama.
Amepiga, amempiga nani sasa hapo?
Hakuna mtu amepiga. We disagreed on opinions.
Okay, misunderstanding ni ya ipi?
Unajua Steve, acha nikwambie ukweli, Steve amekuwa akitu accommodate. Boscan hapa US, so many apartments they would not entertain hizo kelele na mafuriko and all that stuff. And Steve has been so kind to host. Kwangu tunakujaga tunapiga kelele. Unajua kwangu mimi naishi kwa townhouse. Townhouse you can make as much noise as you want because nobody cares.
Ndio.
But kwa Steve naishi place yenye kuna intensive neighborhood, no, people will not want hizo, hawataki hizo kelele. Mimi understand Steve, when I Steve
Big, na kwa nini Jose aje hapo na kuja Dama mwenyewe?
No. Ilikuwa tu ni it was just like a misconception of a misunderstanding between two friends. Si vita. Yeye issue Jose, ilikuwa tu ni kutoelewana kati yangu na yeye. Based on different opinions.
Hii chai umeninyima.
So unajua tumepiga kelele mimi na Dama kwa na Steve. Mimi na understand Steve, tuko kwake na hataki kupata barua kutoka kwa the office about complaints.
Oh, complain kwa sababu noising.
Unajua wazungu they are very intensive and sensitive, yeah.
Yeah.
Exactly. Kwangu watu naishi nao sio watu wa kureport everything because huko kwangu ni kama naishi kwa nyumba yenye you report me, I report you, but hapo najua anybody can make a complaint, they can be anonymous.
Oh.
Unaelewa? Atakuja ajitambulisha sema mimi nilikuwa nimesema, wewe ndio ulikuwa unapiga kelele. Kwangu ni mimi naishi na nini, I live with vigilant people that can be reasonable.
Na nikuulize
Ukireport lazima uweke hiyo useme mimi ndo nireport nyumba ya huyu.
haya mapenzi, wewe sikiliza Big. Haya mapenzi na ya Steve Nice. Steve Nice ametuambia kabisa anataka kwenda kuoa the next month, anafanya mambo mipango yote ametuambia. Wewe unaonaje? Wewe ni rafiki wa karibu. Una maoni gani?
Let me be honest with you. Boscan, for the first time I think Steve really meant what he's doing. Tutakuja kutafuta chai tukosane heshima, but I think Steve, they're doing what they're doing. I mean, it's working for them. Boscan, maisha ni fupi.
Okay. Najua.
It's too short to wait for the person that you're matching with.
Very short.
I wish we can just say that huyu ndio mtu wangu, ana line na tabia zako, tabia zake na zako zinafanana. Go with it.
Na wakwako wako wapi?
Hakuna mtu alizaliwa malaika, hakuna mtu alikosa kama malaika.
Na wakwako wako wapi sasa Big Daddy, ikiwa maisha ni mafupi na wewe mwenyewe unarandaranda hivi?
Na kwangu mimi Boscan, mimi sikutaka kelele mingi.
And I'll tell you the truth, najua uko live saizi, whether unanizuma ama nasikizwa.
Niko live.
The reason why I did not want back and forth because nilichoka na kelele mingi.
Ni ukasi unajua.
Boscan, uitiwe polisi ushikwe. Uko na kesi kotini, I have to attend every single fucking month. Niko na hiyo inaitwa the kizungu say it, it's like the feeling of jua nafaa kwenda kotini. It's not a bad thing.
I get it.
Unasikiza?
I get it.
But kufikiria part yenyewe Boscan, ile kwa tunajua maze roho inashtuka because unajua maze niko BC kotini, the warrant will be issued on my
Oh.
address. Unaelewa? It's exhausting part of it. Kesi may not be going on here, but jua hii kesi imechukua time yako, imechukua your inner self as a person, because I keep on have to keeping up with the schedule ya koti. Mimi as a freelancer, mimi naishi maisha yangu.
I know.
No. Na hii kesi may not be going anywhere, but the only thing that exhausts me is the fact that I have to think of going to court. Nikimiss one court date, judge ataissue warrant of arrest. Judge anakuja anasema uenda kotini leo, ameona umeshow up.
Wanakufuata.
Na sisi imetakaga pesa. Na niliambia hata huyo dem mwenyewe, it may not be about the cost.
We, haya mambo ni mazito.
Hizi ma systems za US zinataka pesa kutoka kwa nini? Kwa mkumbi wako na jaji. Ukasema na kotini, uissue warrant of arrest, utoke na bond. Unajua it's about the money, it's not even about the case.
Na hivi sasa ukiwa unaingiaga live na yeye pia na huyo ex wako ambaye amekusababishia matatizo, mnakohostiana na haitaleta matatizo?
No, me I have sijai co-host. Yeye alikuja akarusha mawe, mimi nikasema ah, if she's happy where she is, it's okay. Boscan, nikwambie kitu moja leo nimerealize, and I'm telling you this from the bottom of my heart. Nimeishi maisha yangu vile nataka, sijaishi maisha yangu vile watu wanataka niishi.
Hapo sasa.
Society right now wants you to live vile wanataka uishi, si vile wanataka kuishi wewe mwenyewe. Society inataka kuje, wameniona na pombe, niseme ni kwa nini nakunywa pombe. Nimevuta bangi, kwa nini navuta bangi? I don't smoke, I only drink. Boscan, sivuti sigara, sivuti bangi, shisha ni once in a while. But shisha inanimalizaga nguvu.
Au
The only thing I can smoke ni ile vape.
shisha sio nzuri kwa afya yako Biggie.
Vape ni the electrical cigarettes. Unaelewa?
Shisha sio nzuri na ukiwa unakunywa pombe.
So nipate aje wewe unanijua. I've been a problematic person when it comes to things that I do, not things that other people do. Ukija kwa maisha yangu nipatie pain and then you claim, you act like mimi ndo nimekukosea. Mimi unajua vizuri sana. Ule anajua, I swear to God, Oscar, ule hakuna mahali nilipiga. Mimi nalipigia nani? Maadui wangu.
Oh.
Maadui walifanya nini? Waliita polisi. Alipiga na Rose, naweza sema I can say it in her face. Mimi sikupiga Pesh. Pesh know very well there was never a single fight between me and her. Mbona alikuja after, mbona alikubali nikutana na yeye after nimetoka jela? Mbona alikubali nikutana na yeye? Alirudi a few days after that. If it was not for her, if it was not for the truth.
We. But kama ni hivyo Biggie, umepitia matatizo haya yote na Mungu akupitishe yaishe salama. Si ustiki na mke wako tu, bibi mama wako.
Ndio sina mke.
Eh?
Sasa hizi I'm telling you, I want to aim for higher heights. Sina beef na mtu. I just want to live my life and live the best of my history, knowing that nilifanya part yangu. Nasikiza?
Hebu rudia hapo, unasema hauna mke?
Mimi nimeitiwa na 911 na mabeste, si maadui, Boscan. US ni place ukitiwa na 911 wanakuja watauliza huyu swali, wauliza yule mwingine swali. They must carry one person at the end of the day. Mmoja lazima aende. Mkisema anything to do with domestic violence, lazima, I swear to God, they must carry one person.
Marafiki ni wanafiki sana Big Daddy.
Huyu dem hakuni defend.
Ah.
Hakuni defend. Yeye alikuja akasema side yake ya story. Mimi nikasema ah, tukupigana, there was a loud argument and I explain. Mimi nikakubali kwa polisi akuja anini, angalie nyumba yangu, angalie kama kuna kitu nilimpiga nayo. Nilikuwa na tripod, ikaslide ikaanguka kwa mkono yake because we were arguing. Boscan, loud arguments is allowed everywhere in the world.
That's true.
As long as you can argue without putting your hands on somebody. Imagine vile Pesh ni mfupi, ningepiga hata makofi. Si ningepata mkono zangu zimechorwa kwa nini kwa masikio yake.
Angeshapaswa hata meno nasikia angeshang'oka.
I can put my hands on her. Pesa imagine nipiga Pesh, hata nimpige na kichwa chuma, si angekuwa amekufa.
Angekuwa marehemu.
I didn't put my hands on her. Yeye alithrive with what was going on. And then anakuja anafuata nani? Why did she look for Diana Ross kama si kutafuta Steve Nice na watu wengine tulikuwa na hapa?
Maadui zako ya kipindi hicho.
Maadui zangu. I mean, I don't even have Maze, I'm telling you the truth as a brother, sina vendettas or any bad energy with her, but what she did to me is something that it will take me time to heal from it.
I know.
I tried kufake your relationship iendelee, but you hurting my feelings with knowing the truth. Unakuja una feel sorry because unajua umedanganyana, unafikiria huko ni jamani, polisi atakuja. Huko US they follow law. The case is no longer yeye na mimi, case ni mimi na state, mimi na city. It's city suing me for being a violent person. It's not her and me. Hata akijitoa saizi Boscan, bado city inani drag because city, what do they need from me? Wanataka pesa.
Ni pesa.
Wanataka hiyo 5000 hiyo bond. Kwa sababu vizuri kesi yangu si ya kuhukumiwa niende jela.
Anyway, na ni kesi yako ni hiyo moja au walijumlisha na ile ya Wambu? Walikuwa nasema pia Wambu Ai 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 ai.
Walijumlisha, but sasa nakwambia kitu moja ujue leo by the way, na ucheke kwa hii kama uko kwa live chekesha.
Eh, eh. Niko live. Nichekeshe, ngoja.
Nilipokuwa kwa kesi
Ngoja ngoja nichekeshe. Umeniambia nichekeshe Big, subiri.
chekesha.
Ehe.
Niliambia nilipofika kule kwa mbona nikamwambiaje, can I use the same lawyer? Na ndio kitu moja usikie utakuja mbona unajua watu wengi wanaonga pa TikTok.
Ehe.
Kuna kitu inaitwa the jury restrictions does not apply in the same city. Unasikiza?
Nakusikia.
Lawyer mwenye alinisaidia hapa Renton haizi nisaidia kule Lesi.
Ngoja, umeniambia nichekeshe but huja niambia kuhusu nani huyu nani ana
Inaitwa jurisdiction. The jurisdiction.
Okay.
The jurisdiction, nikipiga mtu huku leo anishtaki kwa hii city na nishikwe na kesi ingine kule, lawyer mwenye niko naye hapa haizi represent kwa ile kesi ya vita huko.
Danko, mimi wa recharge Danko nakukumbusha recharge kidogo hapo. Hicho nimeweka kiti cha nani cha VIP. Haukai bure bure. Thank you. Ehe.
So unafanyaje?
Eh.
Nilipoenda kule kwingine na watu walikuwa wanafikiriaje? So you know they term me as a violent person.
Eh.
Kule kwingine nilipatiwa another file, another case, na nikawaulizaje, mimi by then niliuliza judge, can I have the same lawyer represent? Akaniambia the jurisdictions of the same city. Imagine niko kwa state moja, different cities.
Okay.
Boscan, lawyer wangu mwenye nilikuwa nayo Renton haizi ni represent kwa another city. Hizo ni vitu darasa hajui. Hizo ni vitu hata huyo Danko hajui. Hata huyo mwenye alikuwa anapiga kelele akisema ati hey, Big alishtakiwa. They don't even know those kind of things.
Okay.
Unaelewa?
Naelewa. Sasa nikuulize, ni kweli nani alikuwa na mimba yako alitoa? Nani Wambu?
Nani?
Wambu.
Wama kuwa na mimba. That was hizo nilikuwa ndio ni stories za jaba. Hakuna mtu nimepea mimba tangu nipeane mimba ya mwisho. Sijapeana mtu yote mimba. If I give pregnancy
Okay, kama marafiki wamekupitishia magumu, wamekuitia polisi, so upunguze cycle ya marafiki.
na nakwambia kitu moja ujue, kitu moja Boscan, mimi sikupigana na mtu.
Eh. Ulimpiga chupa, niseme kweli ulimpiga chupa huyo demu.
Unasikiza? Sikumpiga chupa. Hiyo ni story ilisema. The reason why kwanza hujai ambayo story yote. Mimi nilikuwa nimelala, walikuwa wanatumia gari yangu. Boscan, nimetoka huko juu kwa stairs nimelewa, nikamwambia niaje nipatie kifungu ya gari yangu, mimi nataka kwenda.
Eh. Eh.
Boscan, gari ni yangu. Hakuna mtu amesaidia kulipa insurance, hakuna mtu amesaidia kulipa kano. If I want my car keys, why the fuck would somebody hold my car keys na gari ni yangu? Nisaidie kulipa gari yenyewe. Uko na nguvu gani ya you don't need to determine to me kama nimelewa or not. That is my car.
That's, ya hiyo nayo ni ngumu. Gari ni ya kwako ya.
Unasikiza? Hii ndio kitu na issue. Mbona kujenga sema vitu zenye ilifanyika before hizi vita zitokee? Mimi I came down, I was like, yo, I need to go, I leave. Mimi bosi zangu zinashikaga mazee, I swear to God. Zangu zinalipuka kama nataka kwenda, nataka kwenda.
But sometimes, lakini Big, tayari umeshalewa.
Usinishikie kifungu ya gari yangu.
Na kwani unataka kuendesha gari na umelewa na unajua kwamba kuna matatizo bado.
So nakwambiaje? I would rather deal with DY uko nje than ku deal with somebody atakuja kudanganya nimempiga na sijampiga. Which one do you think is the worst? Because DY you can go beyond the court and prove a point.
Okay.
Hizi wakisema tu umempiga hivi, ushapatiwa court order. Umepatiwa court order, umepatiwa do not contact, na the same person anakuja kutafuta the next day. How is supposed to deal with that, Boscan?
Hiyo nani mbaya.
Ona vile mimi na pesa nidhani huku ni kama Germany, unaita mtu polisi, polisi anaenda bila kutu. Here you call for a domestic violence, lazima watu wabebwe.
I know.
Lazima, it's not a choice or whatever. Pesha aliregret your team because hakujua alifanya makosa. Mimi nikamwambia ukweli, hata kama nataka kunafungia live.
Danko ukituma nitakata, nasubiri utume. Yeah.
She did not know that I could be taken. Huyu alikuwa anataka kulia. The next thing mimi nimetolewa, mimi na nyege zangu nikasema sorry,
BK, ni we ready
Ukituma nitakata.
nimesema sina
Focus, tuma. Yeah.
ni we ready leo. Ni we ready leo.
na nini, nikaenda nika Best yangu mwingine akaniambia ule alituana hapa juzi ule
Maybe kesho, kesho, kesho maybe.
ati Pesh na kuniona.
Niwe radi lao.
That was the first question. So if she did not want to see me, singejipata kwa hizi shida ziko nazo. Ujue tulifanya Boscan kuja live, which I don't regret, but it was a moment of learning something.
Okay, nimekuelewa.
Mimi Pesh atakuja aseme, akuja anaonyesha mkono. There was never a physical fight. Boscan unajua mimi ni threat na Pesh ni fupi. Nikampiga ngumi ya nguvu kwa sasa kwamba atakuwa na bleed kila mahali.
Hiyo na ule weupe wake lazima tungeona tu.
Nikimpiga hata vile yeye ni mfupi. Mimi I'm 6 foot tall. She's fucking probably 4, 4, 5 around. Nikipiga hivi anaanguka South Africa. Ataokotwa na ambulance.
South Africa tena.
Nani Boscan.
I will not argument.
Danko, niko kwenye udaku, we from nowhere umepa wait, Big Daddy, subiri ni ranti, subiri kidogo.
Mimi natoka kwa hii simu mara mimi sitakupiga. Hebu ngoja nikuje kwa ile line. Let me come to that line.
Kuja. Danko, unaona nikatisha udaku hivi ghafla na hujanitumia hata roses hata. Hebu tuma chochote ulichokuwa nacho.
Hold on.
Hakuna cha hold on. Kila siku unanifanyia mambo kama haya.
Oh.
Tuma ulichonacho kwanza.
Hiyo imetoka ku live ingine sasa.
Sawa, msije mkaje, mimi sio nani.
I Dango nimesema drop. We're not doing this again. I said drop.
Mimi sijakuja kuargue na mtu, please. Sijakuja kuargue na mtu.
Dango drop. I said we are not doing this again. Drop.
Sijakuja kuargue na mtu. Pesh, nilikwambia keep your lane and keep my lane.
Dango, I said we are not. Dango, drop now.
Sikuwa nasengenya mtu, nilikuwa naongea ukweli yangu.
Nimekwambia watch FYP and we are not doing this again.
Yeah.
I'm gone.
Please. Danko, respect huyu mwanamke kama unampenda. If you guys have a serious relationship, I have so much on her, especially now that I have nothing to lose. I don't want to pour her tea because of you. Danko, just we kama mna date na, if you really care about her, respect her. Ukipenda mtu unamrespect, Boscan. Danko anakuja hapa kuprove point. Mimi I'm not here to, if I start proving point, Pesh are so much lose than me kwa hii relationship na hii kelele zimeanza. Sijakuja hapa na sitakuja hapa kumkosea heshima. Danko, please respect yourself. Kama unapenda Pesh, focus on a relationship. Usifanye nikuje nianike huyu mwanamke wenyewe, nimtukane, nimuongelee vibaya.
Oh, you big we not going any far that way.
We had agreed on one thing. Then shut the fuck up and drop your ass here. Stop following me everywhere nikiongelelea hii story. This is my story to tell.
I don't follow you. So long as I see you talking about her, I will come.
This is not your story, man. Come on, respect yourself. Stop acting like a bitch ass nigga who always want to follow me with the ex of the shit.
I'm not a bitch ass nigga, man nigga.
Mimi nilimdinya mbele na nyuma. Just get the fuck out of here.
Doesn't matter. Doesn't matter. Kwani wenye uko nao hawajaidinywa?
Hakudinywa mbele na nyuma. Danko, unakosea pesa si awe na wewe siku usiniuzie uoga bana, niko na kwangu mimi si hata ya mtu.
Ama wewe ndio umekuja wa kwanza kudinya mbele na nyuma, wengine hawajaifanya?
Hebu let's go. Come on, come on. Give me the drink. Nipe pombe. Nipe pombe yangu. Ah, mimi niko na Boscan, hebu ngoja.
Yeah.
Wacha niongee kwangu.
Yes, and then mkapigania huko mbele. Mimi nimechoka na makelele za kupigana na maneno.
Boscan, navaa viatu. Let me drop kwanza nikanini.
Yes.
Nataka kuongea kwangu, sasa kuongea kwa nini?
Thank you. I'm sorry, but mimi nimechoka na makelele.
Sitaki kupiga kelele kwa Steve. Wewe si umeelewa na unasema tunasema si makelele.
No, ndio nakuuliza sasa hii story ya Pesh 2020,
But watu wewe ukichoma it's okay. Sisi tukipiga kelele. No, Danko anashinda kinifuata kwa nini? Kila mara naongelea story ya hii mimi sijakuja hapa kuongelea, sijakuja hapa
then go address him and finish that story.
No, respect yourself.
kutetea.
You don't need to talk about your ex all the time.
You really need to respect yourself, nigga, bro. You're simping for a pussy that I've fucked for months, for days.
No. Kwani wewe nimekuuliza wewe wenye umekaa na wao hawajaidinywa?
Nilikojolea huku unashinda ukipigia kelele, bro. Jirespect. Wewe unafaa kujipea heshima, si mimi. Wewe unafaa kuheshima udem. Kama unasema unampenda, respect her. Don't come here bitching about kenye alifanya na kenye anafanyika.
Unless and otherwise kama ulipata ko virgin ndio unaweza niambia, but otherwise you don't have a say to me.
Danko, ngoja Steve, ngoja nimwambie. Danko, if you love Pesh, nani? Boscan.
No, me
If they have a genuine relationship,
Ingia WhatsApp urudi, una echo. Ingia WhatsApp urudi.
no me
Msumari wa moto. Mama, mama, mama. Mama, ngoja Yes.
Boscan, unasikia? Kama uchana anapenda huo dem, he needs to stay away from where Pesh is being trolled. Wacha hebu nipandishe tena, nipandishe tena.
We BK, huyu jamaa unajua hii ni kudhalalisha mwanamke anafanya. Eh?
Eh?
Hii anadhalalisha huyu mwanamke sana, which is not good. So it's not all the time anakuja hapa kupanda kwa live zenye anafaa kujidefend. Unajua mimi inaendanga kwake sometime.
Danko, mwanamke mwenyewe amepanda hapa akakwambia unyamazishe mdomo. Nini nakusumbua? What does this have to do with you?
I don't wanna, sipendi hizo sababu wewe unamdhalalisha.
I wasn't talking about Pesh, I was talking to Boscan.
I don't want that. I don't want that.
Pesh, nimekudhalilisha kwa hii live leo.
Just move on swiftly. Si unasema eti unamtandika, eti unaweza muanika hapa sababu naongea na yeye.
What am I moving on to?
What does it have?
Boscan, nilikuwa na did I disrespect him?
What does he has to do with you? Mi kuongea na wewe.
Danko, respect yourself. Mimi nishamtomba mbele na nyuma. Wewe kama unataka kumchukua, chukua ende nayo. That is nothing has to do with me.
Nimekuuliza wewe, are you the first one kutomba mbele na nyuma?
Utafanya nikosee mwanamke heshima, but and I had promised myself sitakuja Pesh, tame your dog.
Nimekuuliza hivyo. Hivyo ndio nimekuuliza.
Tame uchali yako, by the way.
Sasa unasema eti umemtoma mbele na nyuma. Are you the first one kufanya hivyo?
Well, I was the first one to get my own share of what I wanted.
Okay, wewe ndio umemtoa virginity.
How about that?
Wewe ndio umemtoa virginity.
Mimi nilienjoy na niko na videos. We recorded a whole fucking video.
Huh? Stop the nonsense. Stop the nonsense.
Nonsense is you. Wewe hujaomba, wewe bado unasimpia kuma and you're here fighting for something that you've never tasted.
Grow up. Nasimpia nini? Nasimpia nini? Unajua nilianza kuongea na yeye when?
Pesh, tame mbwa yako, by the way. Pesh, huyu jamaa atafanya ni kuanika, I swear to God. Huyu jamaa is losing it.
Ano, unamwanika aje? Unamwanika aje? You know,
Mimi
Yani hata mtu
Biggie, let me tell you.
Boscan I was having my conversation with you.
mimi nikiamua kunyamaza bado amtosheki.
Ongea na huyo mwanamke wako, usimuongeleshe nini anashinda akinifuata kila mahali.
Mwanamke mgani?
Was that about him?
Mwanamke mgani wewe?
Pesh, ongea na huyo mwanamke wako anajifanya mwanaume.
Babe, babe, umebook ticket. I love you so much.
Biggie, please enda ukapiganie.
Amebook ticket akuja kuone ni nini bado anakunaendelea ama nataka nionyeshe video mimi na tukidinyana. Sio ndio ulisema ni record?
Biggie, please go enda ukapiganie kwako.
Sasa wewe ni nini Biggie, you heal? What's wrong?
Si ujaribu, jaribu,
Can you guys, what am I healing from? Why you guys
You are too much.
jaribu ni
Biggie, you are too
always follow me?
jaribu.
Nini kuandika na Boscan mko hapa mnafanya nini?
much.
What am I healing from?
Jaribu, jaribu ni kuone.
Pesh, kwanza nikwambie kitu moja by the way.
Jaribu.
Pesh, let me tell you one thing. Kama kuna mtu ako na akili ndogo ni wewe
Try me.
Ngoja.
na uchali yako. Mimi sikuongelelei, ni I've been living my
But what Sidango amepanda kama watu
Try
life.
wengine.
me, Biggie.
Pesh,
Ngoja Biggie, ngoja.
Biggie, try me.
I have moved on
Watu upanda kwa hapa kwa
Try me.
with somebody who is more
BK anybody anapanda.
Try me.
mature than
Jaribu
Dango amepanda
you.
muanike uone.
kama anybody else.
Jaribu muanike uone.
Mnakuja na provocative words because mnataka
I'm telling you the truth.
Si Dango
attention. Tumefungua live leo ulikuwa
Jaribu.
amepanda tu, hajasema anything.
na watu sijui 200 300.
Biggie, what's the problem?
Ah, withdraw bana. Mimi Boscan ni mtu.
Okay, enda ukapiganie nje.
Wewe Boscan.
Please. No.
It's not even fucking worth it.
Utafanya. Yeah, enda kwa
Ah, come on, come on, come on.
No, it's not worth it.
Ah, tena simu yangu dama.
No, kama unataka vita, it's not.
Ah, watu wa heal bana, watu wa heal. Si Dango amepanda kama normal person, watu upanda kwa live za Boscan.
No, najua nimempata anaongelea upuzi hapa kwa Boscan, alafu nikapanda nika request hapo Boscan, Boscan amenipandisha.
Lazima Dango anitetee, lazima aniprotect.
Sababu I couldn't like it.
Watu washa move on. Mimi nimeshanyamaza bado mnanidrag kwa hizi vitu. Na wewe babe nimekwambia angalianga kwa FYP.
No, lakini sasa anashinda akitumia jina yako hapa akipatiana statement zenye doesn't make sense.
Nimekwambia chana na yeye atumie. Nimekuangalia kwa WhatsApp, nimekwambia leave him, leave him. Nimekwambia it will take time mpaka heal. Nimekwambiaje? Leave him no matter what. Hata aseme nini, don't, I told you this. Because anajaribu kupata anything else ndo afungue live.
Ah. No, I can't. Unless and otherwise basi nisikuwe wenye anaongea.
Acha na yeye nitukane, mi am okay, acha nitukane.
But kama anakuja najua mi nilikuja kwa BK sikuwa najua kama ako hapa. I've been waiting for him to talk mpaka akafungua mdomo. You know? Akaanza kukuongelea. That's when I open mind.
Not again. Kesho ni Monday. Kesho ni Monday and it's a very busy week. Niko job. Niko me, I don't want these things again. Zilikuwa zimeisha, I don't know why we have to repeat again.
No. But this thing is it has to be done.
Peshi zitaishaje na ulipeana utamu, ulipatiana utamu.
It has to be done. It has to be done and it has to be. Acha ajaribu akuanike hapa hivi nione.
Big Daddy alisema
Sinakuja US very soon babe. Nini nikwambia utulie.
alisema ulimpa utamu kinyume nyume ndio hawezi kukuacha. Yaani
Hawezi heal, nilikwambia Biggie hawezi heal. Atakuwa ananikumbuka 24/7.
BK, BK. Kwa wana, acha nikushtue sasa leo sababu unajua sasa hatupendi kuweka hizi mambo za wanawake hapa. Acha nikuambie. Big Daddy hawezi heal kutoka kwa huyu mwanamke because she is the most beautiful ever. Amewahi lala na yeye.
Eh? Rudia tena.
Wale wengine wako na box board nawe.
Yes.
Kwanza wala na nchiti na wao wako na box board mbele na ngai ndio huyo. Lakini wacha nikwambie nani, tufanye kuondokea hii kitu juu mimi.
Umesema Big Daddy hajawahi kuwa na mwanamke mzuri katika maisha yake yote.
Hakuna.
Don't demean other women because nilisema ukweli.
Nani? Nani?
Niliposema unanuka jasho, that was a true
Nani?
Hata na wewe
thing.
Nani uko naye beautiful?
na jasho gani? Na mbona unanuka makwapa?
Pesh, ulikuwa unanuka
Idiot.
Hata wewe unanuka makwapa bloody fucking.
jasho and I tell you unanuka jasho mpaka saa hizi.
Hebu mute Dango.
Unanuka jasho kila mahali, makwapa, kuma, kinembe, mkundu inawaka kushinda kuma.
Umenichokesha wewe, hata wewe unanuka makwapa. Bloody fuck, unanuka magoti, umbwa hii takataka, mtoto wa malaya wewe.
Mimi nadhani mimi naogopa, mimi nawacharaza, kwani ni kesho?
Motherfucker, umenichokesha wewe umbwa hii, move on bloody fucking.
Wewe mwanamke mzima unashinda kushinda bwana na watoto, unashinda kutravel US kuja kutafuta mboro.
Hata ulikuwa unanuka mkundu. Ulikuwa unanuka mkundu hata wewe na makwapa.
Sio ndio angalia watoto wako gasia hii takataka ya municipal.
You will heal.
Nitaanika hiyo kinembe yako kila mahali gasia wewe.
Utaanika.
You guys have pressed the wrong button.
Anika motherfucking shit. Hebu heal.
Na huyu chali yako anakudanganya anakupenda. Huyu chali bibi yake siku alikuja
Hebu heal wewe.
Jaribu, jaribu.
hapa akajitoa kwa hii ngori.
Can you heal bloody fucking?
Biggie, mimi,
Umenichokesha akili wewe.
Tulikuja kukanika hiyo kinembe yako ni wewe.
I'm not going there with
Motherfucker,
Wewe mwenyewe hata uko na
you.
anika.
dentures.
I'm not going there with you.
Anika denta za babako
Unakaa kama social mzee.
My words are against our
motherfucker, umbwa mtoto wa
Boscan, ngoja nitumie video.
words.
malaya wewe.
Boscan, ngoja nitumie video moja uangalie.
Hata wewe ulikuwa unanuka makwapa na magoti.
Ngoja
Hata wewe
Tumia, unitumie.
nikutumie video uone.
Umerekodi mpaka Aluoch na nini, umerekodi mpaka Aluoch mkundu.
Mwanamke mwenyewe ananuka kila mahali.
Umerekodi mpaka ukitomba Aluoch mkundu wewe motherfucker.
I never lied about it.
Ndio maana ulikuwa unataka kushika mtoto nisi wako kuma.
I never lied about it. Pesa ananuka, pesa ananuka makwapa, ananuka mdomo, ananuka kila mahali.
Ulikuwa unaomba nisi wako
Unitumie.
Kumbe inakaa kama sewage. Ghasia ya takataka municipal.
Unitumie.
Let me show you.
mtoto wa malaya.
Ndio uone venye napeleka huyu
Ulirekodi mpaka Aluoch ukimtomba mkundu wewe.
Let me show
jamaa.
Umbwa hii ghasia
you. Boscan, acha ni
Mimi
takataka wewe.
green screen.
Motherfucking shit.
maji,
Hawa wameshinda kunifuata
I'm tired of you.
Big Daddy,
mimi hata hivi
Ulikuwa unanuka
maji,
nimechoka bado.
mkundu.
Kazi yao ni kunitafuta wanafanya.
try me. Try me. Try me.
Mimi unifinisha na mtu kama Danko. Danko mwenyewe hajielewi, mkisi mjinga kwa US.
Try me. Na kwanza, the best you can do.
Ghasia Mimi siogopi.
The best you can do.
Mimi I don't fear these people.
Tumia Boscan leo.
Mimi nimechoka Danko.
I do not fear them and I tell you the truth.
Next week, next week.
Pesa nilikuacha.
A week after next week, Pesh ako
I left you, did not leave me.
Hawezi
Uko hapo
hapa.
ukahili, uliacha nani wewe mtoto wa
unajaribu kuprove point because
Nitakukimbisha, my friend,
malaya?
you want to swing,
nitakukimbisha venye
Ghasia
unataka kuja ku
hujaiona.
takataka wewe.
US na jina yangu. Mimi nilikuruka.
Ulikuwa unaruka magoti. Ulikuwa unaniambia nikuweke dildo kwa mkundu wewe.
Hauna chochote, you have no education, you have no class, you have no any sentimental things that a man would want in you.
Umesahau ulikuwa unaniambia nikuweke dildo kwa mkundu mbwa hii mtoto wa malaya wewe, magasia takataka bloody fucking. Go fuck yourself.
Pesa anataka kuswing in. You want to swing in, nobody likes you.
I'm tired of you. You are a narcissist.
What are you
You
Ulikuja hapa US, si ulikuja
talking about?
live a very
hapa watu wakakukataa.
Unajua unaongelea mwanamke mwenye who is beautiful
frustrated life. Motherfucker wewe mtoto wa umbwa.
Si ulikuja hapa
Nimechoka na wewe, can you
more than
ukakataliwa hapa US, si ulikuja hapa US
move on?
mwenye umewahi kutana
ukakataliwa.
Motherfucker, ulikuwa unaomba jinsi wako
na yeye.
Si wakina Jimmy walikukataa.
kuma wewe, ghasia hii takataka.
Wakina Jojo walikukataa.
Umbwa.
Wakina Steve Nice walikukataa.
Can you move on?
Who likes you?
Ghasia.
Rudi US basi tutambue.
Naenda Minnesota very soon.
Rudi,
Eti Steve Nice
Jiue.
rudi Orlando.
alimkataa, alikuwa
Jiue.
No, rudi.
anampatia ng'ombe hii.
Tujiue umbwa hii.
Rudi tukutambue.
Narudi Minnesota.
Rudi tukutambue.
Kwani US ni Seattle peke yake?
Boscan, give me a minute.
Seattle ndio US.
Nimeingia kwa gari.
Ni I'm tired of your fucking
Rudi, rudi.
Malaya.
Boscan.
asshole bitch nigga wewe, ghasia hii takataka.
Rudi.
Ulirekodi mpaka Aluoch mtu amba mkundu wewe na Okaro, yes.
Ngoja nikuonyeshe. Ngoja nikuweka hapa kwa big screen. Watu wanajua kuogopa.
Alionyesha mpaka video kitomba Aluoch mkundu motherfucker wewe. You don't even respect your mother.
Ngoja nikuonyeshe. Si ni wewe.
Ghasia.
Unatuma wewe watu mle mkono.
Fungua, anika. Nifike hiyo Seattle umbwa hii mtoto wa malaya wewe.
Jaribu, jaribu. Biggie.
Kasia wewe. You are very bitter soul.
Try.
Can you heal?
Nimekupatia. Nimekupatia. I just gave you a warning.
You are very bitter soul. Heal.
Try me.
Anika.
Usio
Nikutambue.
Toa anything ya pesa yenye uko
Boscan, hata siku yenye
Anika.
nayo.
after hiyo vita.
Motherfucker.
Nikuheshimu.
Si ulikuja hapa kuma.
Kasia anika.
Huyu ni mama si wewe.
Hey!
Huyu ni mama si wewe.
Eh, anika.
Toa anything. Toa anything ya
Ngoja
Anika hiyo ni
pesa.
nikuonyeshe sura yake Boscan.
mamako hiyo ghasia anika, weka tena.
Si yule alikuwa anipiga simu the same day after ku make peace akikuja hapa kunililia.
You need to heal. Anika, weka tena. Weka. Hakuna cha peace, eka tena.
Kunililia ati big o, big huyu ni ama si yeye?
Kasia wewe.
Ngoja, ngoja Boscan nikuonyeshe sura yake.
Can you heal? Naenda Minnesota, jiue.
Wewe enda Minnesota, mimi naishi Minnesota.
Jiue. Nafika Minnesota, jiue umbwa hii.
Huyu ni ama si yeye?
Utahili wewe.
Ngoja kwanza nichilie bado ya huyu ni babe.
Mtoto wa malaya wewe. Ulionyesha mpaka video kitomba Aluoch mkundu wewe.
Boscan. Hiyo ni siku yenye alikuja hapa kuleta kelele.
Kasia wewe, you wish.
Akanipiga simu nimnyongeshe.
Video za kitambo umbwa hii wewe, mtoto wa malaya.
Nikamwonyesha mboro. Hii ni siku Boscan.
Umbwa wewe, kasia hii.
The same day alikuwa amevaa hiyo video.
Shame on you, shame on yourself. You heal, nimekwambia uheal saa hizi.
The same time alikuwa na hiyo video. Huyu ni yeye, the same day hiyo vita ilitokea.
Hautawahi heal wewe. Hautawahi heal, nimekwambia hivyo.
Akanipigia simu Boscan.
Kuma yako
BK,
Akanilia vile
utawahi ona
BK,
alinipenda.
tena, utakuwa unaiona kwa screen
BK.
Ati yo anacheza club na Danko.
umbwa hii, mtoto wa malaya wewe, ghasia takataka. Niko na wewe vizuri, niko na wewe.
Angalia tarehe Boscan. June 7th.
Niko na wewe, utaozea hiyo kotini wewe, utaozea kotini nimekwambia.
Is it or not?
Yes.
Alikuja hapa nikamnyongesha. You want me to play the video?
Jiue, mbona ulinyonga Aluoch akiwa kwa nyumba?
It's her or not?
Kasia hii. Uliniambia Aluoch ananuka kuma.
Akipanua kinembe kila mahali. Huyu ni ama ni Danko.
Si uliniambia Aluoch ananuka kuma umbwa hii wewe. Umbwa hii kasia takataka.
Huyu ni bibi yako. Hiyo siku ulikuwa unamwambia asijue ashuke kwa live.
Hii nimekwambia uhili, weka. Weka hata mkundu.
It's her or not?
Kasia weka.
Hey!
Huyu ni ama si yeye?
Big Daddy, go, go,
Huyu ni ama si yeye?
Weka, niko na wewe vizuri. Weka, nimekwambia uweke.
go.
Kasia.
BK, huo ni yeye ama si yeye?
Ni
Huo
Nimekwambia heal.
yeye, ni yeye.
ni pesa ama si pesa?
Utahil wewe, utahil.
Ni yeye.
Is it the same time? Ona analamba mkono ndio apeleke kwa kinembe.
Kasia.
Ni ama si yeye?
Weka hata ulionyesha mpaka Aluoch ukimdinya mkundu wewe.
Ghasia wewe takataka ya municipal.
I don't give a fuck.
Mimi sikuogopi bana. Mimi mpaka nimekudinya mkundu na niko na video hapa naonyeshana.
Hautawahi ona hiyo kuma tena. Anika.
Kwani do I have anything to lose?
I don't care, anika. Niko na wewe vizuri. Hiyo kotini utaozea hapo kwa koti wewe.
Hii ni mkundu yako ama si mkundu yako? Ngoja nikuonyeshe BK.
Utakuwa unalia, unaamka asubuhi unalia mpaka unajiua. Mtoto wa malaya wewe.
Nalia na mamako kama mamako analia vile mamako analia huko kijijini.
Mpaka ulionyesha mpaka ukitomba Aluoch mkundu wewe na Okaro. Ni wewe hata uwezi ukaheshimu mtu yeyote. Ulikuwa unaomba mpaka nisi wako kuma motherfucker wewe. Kajitombe huko. Mpaka kinabidi kuweka dildo kwa mkundu ndio mwage.
Nilikuomba mkundu. Huu ni ama si yeye?
Tuliniambia kuweka dildo kasia, weka zote.
Wacha akaunti iende. Kwani nakia? Huu ni ama si yeye?
Weka utahil raundi.
Hii ni mkundu yake ama si mkundu yake?
Weka. Weka raundi utahil. Nimekwambia hivyo.
Wacha nikupeleke kwanza Telegram ghasia hii takataka municipal wewe.
Utaeka, peleka Telegram saa hizi. Kasia wewe. Mwanaume mjinga mwenye hawezi akahili.
Huyu ni ama si yeye Boscan? Ngoja.
Ni yeye, ni yeye.
Wanashinda kunifuata sisi.
24/7 kushinda umenifuata.
Ni
Wewe ni nini?
Umbwa.
yeye inatosha.
What do I have to heal from you? Huyu ni ama si yeye Boscan?
Weka zote. Kasia wewe. Mwanaume mjinga.
Huyu ni mbona Danko ameshuka? Danko panda hapa juu.
Hautawahi ona kuma tena.
Pandisha huyu Danko hapa juu. You need to respect yourself, my Pesh.
Hautawahi ona kuma tena. Utakuwa unaziona, utakuwa unamwaga hizo video zangu.
You have nothing against me. Uko na dress yangu, nikujie kwa mlango.
Utakuwa unamwaga hizo video zangu, utawahi ona kuma tena mtoto wa
Mimi sikuogopi. Bring us up here
Peleka Telegram.
Do your worst. Heal from what?
Si ulikuwa unaomba nisi wako kuma wewe.
You don't have education.
Motherfucker wewe.
Hauna class, hauna anything.
Kasia class gani wako na class gani mwanaume wa Uber wewe?
Uko na dentures umewekwa. Kwanza ngoja, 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 Pesh.
Umenichokesha akili. Why can't you heal? Kwani huwezi ukaheal?
Boscan. Ngoja nikuwekee picha yake bila glasses, muone vile macho zake zilizama. Ataka naona hizi toa glasses mbele ya watu.
24/7. Kasia wewe, weka zote, niko na wewe.
Hold on. Pesh.
Niko na wewe hiyo siato wewe. Nitakuhangaisha mpaka ushtuke.
Siatu gani mimi huwezi nihangaisha bana.
Nimekuambia.
Huna pesa, huna lolote.
I will deal with you very good.
Utanihangaisha na nini wewe?
Utakuwa nasikia pesha unajiua. Nimekuambia hivyo.
You don't have money.
Au utakuwa nasikia pesha unasema unataka kujiua.
You don't have shit. So hangaisha mimi.
Mtoto wa malaya wewe.
Wewe unapiga mashimu ndio kuja Seattle kunihangaisha, utanihangaisha na nini?
Ndio maana ulikuwa unaomba nisi wako kuma kasia hii wewe.
Hauna pesa, hauna lolote, utanihangaisha wapi?
Very bitter soul.
Utakuja kuhangaisha mimi na nini?
You can't even heal.
You started it and I bring it to your doorstep.
Shukeni hapa. Hebu nashukia hapa. Dunia ina mambo. Lukumba lukumba. Haya mambo ni too much information. Mama. Haki TikTok maneno. Udanyeta kuja kutumaliza. Lakini mbona hajanywa mavuzi? Na Big Daddy mama, lakini naye amemprovoke mwingine hapa. Lakini Pesh, kitu gani kimekupandisha hapa? Wanaume wawili wanapiga story. Sasa itakuwaje sasa? Mama, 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 Karura Forex. Karura Forex nimeona. Na umejua kupanua mama sasa sita. Msije mkasema obi kesi namna gani? Sikuwepo wakifanya mapenzi yao. Sisi wakifanya mambo ya siri chini ya maji wakatuletea kwa platform, sisi tunakunywa chai tukiendaga. We don't care as long as ni themselves they know what they doing. Kizungu hicho. Mama, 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 ni mbaya. Hii ni mwecheche. Hey! Guys, ni nini inaendelea duniani? Hii vita ni wanaume wawili. Peshi ulitokea wapi kuingilia kati? Sasa angalia mnavyoaibishana. Mimi ni nani nisifuatilie kinachoendelea? Kazi yangu mimi ni kunywa chai. Meza yangu ni meza ya chai. Mumeamua.
Boss, mimi sijakuja hapa, ulikuwa naongea naye kwa simu.
Moderator. Moderator.
Nilitukana mtu?
Haukuwa mention, haukuwa uzungumzia.
Nili mention anybody? Boscan, be for real for once. Unasemaga ukweli kitu. One thing I like about your sentiment, unasemaga je, msema ukweli ni mpenzi wa Mungu. Did I mention you?
Hukuwachokoza.
Nilikuja kutukana hapa. Pesh, uko na address yangu. Kuja kama uko na hiyo nini unasema nikwambie saa hizi. Boscan, huyu ni ama huyu si yeye? Mimi sikuja hapa na stori za jaba.
Na usiweke tena. Usiniangushie akaunti Big Daddy.
Sieki ngono. Ngoja, sieki ngono.
Ngoja. Sitaki tena. Nimeshaona ya kuona mpaka mavuzi nimeona ya kutosha. Too much information. Akaunti ni ya kwangu. Hapana. Usiniletee maneno hapa. Anyway, mimi sina huruma na mtu katika nyinyi wote hapo. Sina huruma. You know why? Haya mambo mliyafanya chini ya maji kisirisiri. Leo hii ndio mmeamua kutuletea kwa platform. Hakuna mtu kuja kulaumu, mbona amefanya hivi? Utasikia kesho, utasikia wanaojua mambo. BK alipeana platform si namna gani? Nilijua kwamba wataonyeshana uchi. Na si kuwepo. Macho hayana pazia. Kazi yetu ni kuona mambo yalijificha chini ya maji. Lakini mbona Peshi naye? Peshi umetokea wapi haya mambo? Bigi alikuwa hajakutaja. Hizi ni vita wakati ya yeye na Danko. Macho. Macho yana nini? Macho? Mbona mnaandika macho? Macho yana? Tuone uso wa nani muone? Macho ya nani mnataka kuona? Si mko na maneno hii TikTok. Pesh, haya mambo wewe ndio umeanza vita by the way. Kusema tu ukweli. Haya.
Ebu mute, tamfunza lesson, mute kidogo.
Eh?
Wacha nikwambie Boscan. Nobody can put me down. Hata aweke nini. Umesikia? This is a person mwenye hataki kumove on. Hata nikitulia, nikifanya vitu zangu, hataki kunikubalisha ni move on. Dango kupanda hapa yeye hajamtaja. This is platform ya kila mtu mwenye anaweza kukua anywhere.
Yeah.
Siwezi nyoa juu anapenda mavuzi. Siwezi nyoa. Kuna watu wanapenda kumenye na ngoja kidogo nikate hii simu nyingine. Ngoja babe.
Ikata tu. Umesema uwezi nyoa anapenda mavuzi Big Daddy.
Nikidate mtu mpaka niambia napenda mavuzi ama napenda kama imenyolewa. Ukiniambia napenda mavuzi ama napenda ikiwa pale katikati, nitakuachia venye unapenda. Unaona? So me, I don't give a shit, I don't give a shit. The big problem is Biggie has to move on na accept that nimeshatoka kwake na sirudi tena huko. Hata sasa nipate mtu aniambie, "Pesh, nataka kurudishia ama nataka kukufa," nitachoose kukufa. Umesikia? Unataka kurudishia to ama nataka nikuweke gun ukufe?
Yes.
I will choose niweke gun nikufe. I'm not coming back there. It's either you move on and you know how to deal with it. I know you cannot accept. Juu uliniambianga sawa ipendo na mtu mwingine na sawa move on. Nitakuwa nakulilia kila siku. Umesikia? Kukulilia sikulilii. Mwa.
Big Daddy akipanda hapa akirudi kukujibu usilalamike.
Pambana na hali yako. Ah, Boscan, mweke hapa hata afungue live aweke. Tuone kama nitakufa. Very soon I'll be catching flights. Watu aanze kujua mapema. Yes. My birthday will be itakuwa kwa yacht. Yes. Saizi sikai sichemshi nyama ya kuku. Sichemshi nyama ya kienyeji tena. Na flight inabukiwa. Sijawahi date mwanaume wa Kiafrika mimi akanibukia flight. Umesikia? Boscan. Mimi najua wanawake wanaume wengi wa Afrika wanawekwa. Mimi naamka asubuhi nauliza, "What do you want, babe? Do you want to go shopping? How much do you fucking need?" Niliuliza hivyo lini? When was the last time niliuliza hivyo na mwanamke Mwafrika mimi? Nimezoea kuibiwa kuibiwa. Let me enjoy. Let me have fun. I don't care. Weka kenye utaweka. Hata Hannah Benta alianikwa na bado anaishi. Weka. Tuone kama nitakufa. I will move on. Wewe ndo utabaki na hasira. Umesikia? Hiyo ni bitterness. Those are things we did. Yes, we did. And I don't care. Utaheal. I told you it will take time until you heal. Umesikia? Because vitu zenye unaanika ni vitu zenye uliniambia nisikunyolee kuma. Uliniambia nisikunyolee kuma.
Okay.
You cannot shame the shameless. Umesikia?
Eh?
But I will teach you a fucking lesson. I will teach you a lesson. Mark my words. Yes. Fungua live yako waekee. Usifanye account ya Boscan iende. You cannot shame the shameless. Fungua account yako uwaekee. Si wewe ni mwanaume? Fungua tuende nalo. Niko na wewe vizuri. I have somebody mwenye ananilipia ticket anytime I want. Nafika hiyo Seattle. Umesikia? I will teach you a fucking lesson. Mark these words nimekwambia. Yes. Niko na wewe vizuri. Yes.
Eh?
Kuma sinyoi. Mwenye namdate akitaka nimnyolee namnyolea. Hata wewe ukitaka unanidate unaniambia nikunyolee, ukitaka nikunyolee 5 cm na kuwekea 5 cm. Utaka 2 cm kuwekea 2 cm. Utaka 1 cm kuwekea nywele 1 cm. It is the way you want.
Bigi.
Yes. I keep it the way you want.
Nani anasema mbona unazidi kumwongelea nani huyo mpeshi?
Nimesema watu wa move on. Nimesema wacha anike.
Kuja, kuja, kuja Bigi sasa kuja.
Akuje anike. Akuje anike. You cannot shame the shameless. Mwanaume amekuwa akinisumbua akinitafuta saa yote. The moment nimenyamaza bado wananitafuta. Nilisema sitaki kutaja mahali na mimi sitamtaja mahali. Live zangu nikifungua simtajangi mahali. Yeye akifungua zake asinitaje mahali. Kila mtu apambane na hali ya kwake. Yes, I know he is bitter, he is bitter.
Okay, babe. Babe, hold on, hold on a minute.
Nilikuwa nakuongelea Boscan, ulinipigia simu, siko kwa live.
Hold on.
Boscan called me. Say the truth.
Ulikuwa na shida ukisema
Nilitaja huyu
Yeah.
Pesh.
mwanamke.
Haujamtaja.
Ah, ah, ulikuwa unasema Pesh, Pesh all the time.
Boscan, nilikuwa kwa live.
Ama mimi naitwa nani?
Wewe Pesh, shut the fuck up, bitch.
Shut the fuck up yourself, motherfucker, bloody fucking, can you heal?
Boscan alinipigia simu.
Idiot.
Umbwa hii ulinifungulia mkundu nikakuchoma mkundu na ghasia wewe.
Umbwa, hata wewe ulitomba Aluoch ukanifanyia video. Niko na mpaka video kutomba Aluoch mkundu wewe na Okaro Gasia una rekodi kila mtu mwana.
Nitakuandika kila mahali. Ghasia wewe, takataka municipal. Usi ni wewe. Guys, wenye hawajai muona na glasses oneni mimi nakuanika leo na pegs, wana kuogopa nini?
Utawahi pewa kuma tena, utakuwa utanyonga na mattress wewe, umbwa hii mtoto wa malaya.
Huyu ni wewe ama si wewe?
Utakuwa unanyonga na mattress.
Nilibuy mattress yenyewe ulifanya nikanyang'anywa.
Weka tena. Utakuwa unatomba mattress.
Huyu ni wewe, huyu ni ama si wewe?
Utaheal.
Is this you or not?
Huyo ni yule nisi wako ukimuomba kuma.
Ah, mama.
Ni yule nisi wako ukimuomba.
Huyu ni ama si yeye? Hii ni video naweza icheza hapa Boscan.
Eh, ngoja kidogo kwanza, ngoja niko na simu ya Amerika saa hizi, ngoja.
Eh?
Huyu ni ama si yeye?
Huyu ni Pesh tunamjua. Endelea.
Nyinyi mnajua Pesh wa miwani, huyu ndio Pesh ana miwani. Si akuja sema kama si yeye. Ghasia ya takataka municipal. Danko, stay out of this fight. It has nothing to do with me. Boscan nilikuwa naongea naye.
Wewe uko na shida na Danko, Danko wewe kwani Danko amefanyia nini?
Niliongea na huyu mwanamke mjinga. Why the fuck is he attacking me? If you guys are in a relationship, mtu na date amekutaja.
Amekuattack wapi? Hata hajakutaja.
Ghasia wewe bibi ya mzungu mjinga, unatomba na bibi bwanako kwa hapo.
You can't even stand Danko. What is your problem?
Mara ngapi nakwambia umepisa huo mzungu?
Yes, hata nitatomba wewe ulikuwa unataka kutomba nisi wako ukimwomba kuma.
Ghasia wewe, nilitaka kutomba nisi wako.
Ghasia hii mtoto wa malaya wewe.
Sio bwanako alikuwa bwanako sana alinyanga mtoto wako kama uko US.
Umbwa.
Si bwanako analinyanga Melanie.
Ati nini?
Nani? Na wewe si uko bitter.
Bwanake anadinyaga mtoto huyo msichana wake ako 12 years old. Bwanake anamtombaga kama koko US.
Enyewe is very bitter. Guy, enyewe is very bitter. This is not even funny.
Yes.
Guy.
Bwanake ulala na huyo mtoto wake mdogo.
Oh,
Si Jemima nani?
Guy, hii ni kuachwa. Hii ni kuachwa nafanya hivyo.
Si JB aliwaambia.
Guy.
JB si alisema hapa, Boscan. JB alikwambia na kukwambia.
Hii ni kuachwa.
Yeah.
Kumbe heartbreak ni mbaya hivyo.
Boscan, mimi sikuacha umalaya wa Kasorina. Huyu malaya ni mimi nilimwacha. I left her on a daily, a very early morning.
Oh my goodness. Kumbe heartbreak ni mbaya hivyo.
She's the one who's me, I don't talk about her.
So heartbreak is so bad.
Kwanza uko na bahati leo nimelewa ndio kwanza niko na energy yako. If I was sober I wouldn't even be here saying shit.
Boscan, Boscan.
Kumbe heartbreak ni mbaya hivyo.
Hey, Danko, shut the fuck up.
Unaweza niweka moderator ni rekodi hii kitu WhatsApp.
This has nothing to do with you. Hii haikuhusu.
Ah, tutapata Danko, achana nayo, tutapata nawe.
Haikuhusu. First of all, Boscan, shukisha Danko.
Nani wako busy.
Hii history haimuhusu. Danko amekuja juzi after nimetoma kuma, nimetoma
Achana na Danko hapo. He is the best.
Yeah.
mkundu na nimemwoga kwa kinembe yake.
He is the best.
Mimi
Is the best ulikuwa
He is the
msinishirikishe kwenye
na Boni.
best.
That's the same thing ulifanya na Boni.
mambo yenu, kanyaganeni.
Jiue. He is the best.
Hapo hapo.
Si the same thing ulifanya na Boni. Si ulikuja hapa ukatumia Boni kama tissue paper ukamwacha.
Kwa hiyo nafikiria kama nitacha Danko ama so natumia Danko ama
Ukakuja kunililia, oh, Bigi bado nakupenda. Oh nini? Ulini block juzi juu ya nini? Juu nilikwambiaje? Mimi sitaki kelele mingi.
Bigi, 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 hebu nikuulize swali.
Pesh.
Acha nikuulize swali.
Ah, wewe usiulize swali bana. Wewe sikuwa nakuchoma. Ni wewe nilikuwa nakuingiza.
No, acha nikuulize swali. I want to ask you. It doesn't matter.
Wewe nilikuwa naingiza boro kwa
It doesn't
hautawahi ona,
mkundu.
matter.
utakuwa unaona hiyo kuma
Ni wewe nilikuwa nakuingiza
Of course,
uliniambia
boro kwa mkundu.
nimemuona wakati amevalia miwani na wakati hajaivalia.
unanyonganga na hizo video. Utanyonga na hizo video
So,
Ni wewe nilikuwa nakuingiza
mpaka vidole.
hakuna wewe
boro kwa mkundu, Danko.
Aliniambia ananyonga na hizo video.
umekeep hizo video hapo juu ya nini? Yeah?
Danko, ni wewe nilikuwa naingiza boro kwa mkundu.
Why do you keep them there? Why do you keep them there?
Because she wanted it. Wewe ni ama ni mimi?
Bigi,
Wewe ni mimi ama ni yeye? Mimi nitaandika kila kitu,
Unajua
Wacha weke, weka.
Boscan bana. I have nothing to lose.
Bigi you firing yourself.
Usi ni yeye.
Hatujaona, weka tena.
Hey, I'm ready for it bana. Mimi I don't fear anything. Uni pesa
Big Daddy toa ni mkundu.
My friend,
Weka.
Wewe Peshi, wewe ni
my friend,
Huyu
mkundu
my friend.
ako bitter.
Huyu nimemtuma mpaka mkundu.
Let me tell you,
Utawahi ona kuma tena, utakuwa unaona
Amenifungulia mpaka mkundu nini
let me tell you
hiyo kuma yangu ndio utanyonga nayo forever.
bana hatujakwambia.
Utawahi ona kuma ingine.
what you have done today.
Ati nani? We BK.
Hiyo kuma yangu utakuwa unanyonga
Kitu yenye
BK anafungulia live yangu.
nayo mpaka kifo.
umefanya leo.
Guys, I swear to
Motherfucker wewe.
If anything nipate kwa inbox yangu.
God, to my 207,000 followers, today I'm ready to let this account go.
Tutamfunza, wacha naye Danko, wacha, hii ni bitterness.
Pesa na kuandika na page.
Hata wa heal.
Wacha nikuandike page yangu. Business gani pesa? You don't have money.
Hautawahi heal wewe. You will never heal.
Pesa una pesa, una career. Wewe unachunga watoto wenye
Wewe uko na career gani?
Okay,
Na wewe uko na
wamechizi akili wewe.
Biggie, Biggie, Biggie,
career gani wewe? Uko na career gani?
Mimi niko mimi Uber driver.
Biggie, Biggie,
I make more than you.
Motherfucker wewe, umesoma wapi na wewe ni
Biggie,
Hata nilishuka nikisema una 3, una sijui 3 2000 euros.
class 2 dropout? Wewe ni class 2 dropout.
Hiyo ni pesa yangu ya 2 weeks.
Motherfucker wewe. Euros iko juu kuliko dola wewe,
Biggie, you have my number.
Gasia wewe, iko juu na unafanya
kasia hii.
You have my number, Biggie.
kazi. Unafanya kazi ndio kuja hapa.
Birthday nitakuwa huko.
Nisaidie hizo video.
Birthday nitakuwa Minnesota, jiue basi.
Nitumie hizo video.
Nitakuwa kwa yacht.
Danko, kuja kwa live yangu nenda kuandika huyu mwanamke wako mjinga ukuje huko
What?
No, you have my number.
jione. Gasia wewe.
Send me the video.
Boscan, I'm going to open my live.
You are so hurt.
Send me the video.
Niandike huyu mjinga kama na peg.
Hii ni pain. Hii
Gasia
Send me the
ni
wewe.
video, motherfucker.
pain. Hautawahi heal. You will never heal. This will take time. For this guy to heal, it will take time. This will take time. Kumbe heartbreak ni mbaya hivyo.
Boscan. Nisiwahi ona mtu akikuja kwa live yako kuomba mchango juu ya anything else that is happening right now.
Lakini Danko, ama mbona unaingilia hayakuhusu?
Nisiwahi ona.
Hao wawili walikuwa wanapendana kwenye mambo wewe ndio unaingilia.
No, nimekuuliza, nimekuja kwa DM yako nimekwambia aje nitumie hizo video
Hapana, Danko is here to protect me.
Kwa nini
Ah,
zenye
nikutumie
Danko utazipata.
ameanika hapa.
nahusika vipi na kesi yenu Danko, mkianikana mimi nakutumiaje video?
Mimi Boscan, acha nikwambie. Unaona kuna uchungu, kuna mauchungu hapa. Kuna mtu ameachana na kuna mtu ameachaniwa. Eh? Sasa wenye wameachana wako na mauchungu. Mi of course mi niko na mauchungu yangu sababu huyo anataka kutandikwa hapa na sitaki hivyo. Unaona? Si unaona all the time nilikuwa huko kwa comment section yako nikikwambia ni up, ni up. That guy was there, he was talking about her, you know?
Yeah. Big Daddy hajamu.
Alikuwa na give example.
Anyway, muongee, unajua sitaki kumtetea mtu hapa, muuane.
No, alikuwa anapeana example of which nikisikia jina Pesh akitamka tu hivi kutoka kwa mdomo yake inani vibrate. Yeah, I don't want that.
Vibrate tena.
Yes, inani vibrate too much. Yeah, I don't want that. Sitaki atamke hiyo jina. But I need, it's like a well good done something.
Babe.
Lakini Peshi, mbona anaingiza kana mbona alikuingiza hivyo na ukakubali?
Unaona? Acha nikwambie we Boscan, acha nikwambie Big Daddy hajaonja mdem kama huyu.
Hata wa heal.
Sasa ako hallucination.
Aliniambia ananyonga na hizo video kila siku.
Ako under hallucination.
Bigi ananyonga na hizo video kila siku. Hata Aluocha kiwapo aliniwekea video akinyonga, Aluocha amekaa pale kwa sofa ananyonga na video zangu.
We Boscan, Boscan.
Atanyonga nazo mpaka akufe.
Mi mwenyewe.
Hata wewe na ngoja Dango, wewe mute kidogo. Ngoja kidogo Danko, ngoja. Ngoja. Aliniambia ananyonga na hizo video. Hata Aluocha akiwa pale atanyonga nazo mpaka akufe. Yaani nakwambia.
Utanyonga mpaka ufike 90 years. Sasa hutawaipewa kuma na mwanamke yoyote. Kuma utakuwa unaiona. Hiyo yangu ndio ya mwisho utakuwa unaiona. Utaona amerekodi mpaka akitomba Aluoch mkundu, alinionyesha mpaka Okaro. Ameweka zote. Huyu ni mwanamume mjinga. Ana record everybody to everybody. Ukisha nini, ukishakuwa na yeye anakurecord. Alirekodi mpaka Aluoch akimtomba mkundu. Nimekwambia hivyo.
Boscan, let me tell you, unajua this guy ajui kama nimeifanya psychology in school. I done that. Kila mtu ako hapa, I think kama ameenda college ya America.
Huyu ni kama Samir.
Kama ako na college ya America, everybody amefanya psychology and you know somebody who's being babe, nyamaza
Huyu na Samir ana tofauti. Kwani si alianika hana amekufa? Si Samir alianika hana amekufa?
Peshi, mbona unaingiza majina ya watu wengine ambao wahusiki hapa kwa hii kesi
kwanza nikiongea.
Oh, sorry.
yako?
Samir, no, Samir naye nini?
Unaingiza Ana humo ndani, unaingiza Aluoch, unamuingiza at the same time nani Okaro, na wahusiki na haya mambo.
Mimi ni video nilionyeshwa nani Boscan. I saw to the living God.
No, tulia, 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 babe.
Alionyesha hizo video.
Let me handle this.
Alionyesha vizuri hizo video. Asijua anawekanga za nini?
Let me handle this.
Anawekanga ndio blackmail watu.
Let me handle this.
A blackmail watu wakitaka.
Babe,
Imagine mtu anakupunish juu ya kumove on.
babe, tulia, tulia.
Mtu ananiambia you will never move on.
Let me handle this.
Nikikuona na mwanaume mwingine ati sijui anika uone kama nitakufa. Anika nitakuwa kwa mtandao 24/7 and you'll do no shit. Very soon I'll be catching flight.
No, no, babe. Tulia, tulia.
Jiue. Very soon I'll be catching flight. I'll be in yacht. Round nunua kamba ujiue. Nimekwambia hivyo. Nunua kamba ujiue.
Ngoja, babe. Tulia, tulia, tulia.
Nimekwambia hivyo.
Let me tell.
Kasia wewe.